Mmedate na dem 3 4 years, 5 years, mnakuja kuachana.
Yes.
Wakali naye hata hivyo alikuwa na kitu kadogo kama sportsman.
Yaani after 5 years ndo una realize kitu.
Hakuwa anaona hii sportsman.
After you've been in marriage for 8 years.
Exactly. Mmezaa watoto, alafu mna separate, alafu anakuja kusema ulikuwa 5 seconds man.
Alafu mna separate kama
5 seconds ndio nimekuzalisha nayo.
na different ya doing sex and making love.
So ukitaka boy usimake love to this person.
Ukitaka boy, don't make love, declare war.
Kuna kitu kama hiyo.
Wanasema hii sasa wachana na science hivi. Sema ambayo inatengeneza kijana iko very lazy.
So lazima ufungue war utafute.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Tumeshajaja, tumejaja. Tumejaja.
Tumejaa ngori.
Ngori ni ya nani? Kujaa ngori ni ya mbavu. Mi sina mbavu za kuchukuliwa.
Umekuaje manze? It's been a minute jo.
Niko fiti, niko fiti. Hey, since Friday.
Weekend imekubamba? Since Friday manze jo tuja link up jo.
Kweli kabisa, weekend imekuwa.
Aha.
Imekuwa.
So nini imehappen weekend yenye unajua?
Sioni kitu cha maana isipokuwa rais kufungua project.
Najua watu wako kwa serikali kama wewe mmefurahi sana.
Ai, si zinaonekana. Chamwada sijana alitoa kabisa, amejirekodi hivi anasema pale ni Junction Super Mall. Hii barabara hii ndio ile inaenda Karen huko ndani, iko tu karibu kufunguliwa na rais. Na watu wanasema hafanyi kazi. So sijui hizo zinamea, hizo barabara zinamea.
Yeah, man. Hizo ni maendeleo.
Saa hizi watu wanasema oh, wanafunga hii barabara ya Upper Hill, watupatie alternative route.
Watu wanasema ati hawataki, hawezi kula barabara.
Na ikiwa na shimo, hii serikali ni mbovu. Wala.
Iko na potholes.
We, tuache bwana. Kuongoza binadamu ngumu kweli kweli.
Kuongoza binadamu ngumu.
Unajua bunduki ilitengenezwa sababu ya binadamu. So unaweza imagine vile binadamu ni ngumu kuongoza.
Si wanyama.
Mnyama gani?
Simba ni Acha zile mabunduki zinakaanga mwiko.
Zi. Hiyo ndio mbaya zaidi. Ile inavunjika hivi unaweka risasi kama betri ya tochi.
Nasikia hiyo ukipiga.
Ikikupiga wewe, hii kichwa hatupati.
Unaweza anguka nayo hata wewe mwenyewe mwenye anashoot anaweza dunda nayo.
But ukiangalia unaidharau, eh?
Without any further ado, wacha to introduce show yetu.
Yes.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast. My name is Akali the Great and my co-host.
My name is Dan.
All right. So Dan, kuna story, unajua mimi na wewe tunaongeanga story mingi sana.
Yep.
But kuna hii unakwanga unataka sana kuniambia about relationship. Sitaki kushare hii story peke yangu, nataka unichapie. Kuna ni what about relationship?
Hii story itabidi hata audience pia wachangie. Mimi wanajiuliza story 1. Mmedate na dem 3 4 years, 5 years, mnakuja kuachana.
Yes.
Mkishaachana tu, mimi sijaisikia mwanaume ametoa mdomo, lakini lazima utasikia dem anasema, wakali naye hata hivyo alikuwa na kitu kadogo kama sportsman.
Yaani after 5 years ndo una realize kitu.
Hakuwa anaona hii sportsman.
After 5 years.
Ndio sasa amejua kuna sportsman na kuna madla. Kwa nini hakuendea madla kitambo?
Yaani kabisa mimi nikakukatia, nikakurushia mistari zangu.
Yes.
Tukafall in love. Wewe ukafall mpaka ukafall with all your body parts and organs.
Mwezi wa kwanza, wa pili mpaka 12. Wa kwanza mpaka 12. Miaka ngapi?
Mbili.
Hizo ni miezi ngapi? 24.
Miezi 24.
32. Tunaendeleaga tu. Mwishowe ndio mkisha achana kabisa, kila mtu njia yake. Ule hakuna kitu pale, ule wa sportsman. Si Seriously, kwani alikuwa akingojeaga nini hii muda yote? Asiseme tu bana tu Akali, mimi nimechoka na sportsman yako, ngoja nikatafute.
Unajiuliza mtu amevumiliaje hiyo kitu?
Si amevumilia, alikuwa anaienjoy, ni vile sasa dakika ya mwisho yeye sasa ndiye anaita sportsman.
Anaona kuna mtu mwingine anaenda kuenjoy pia.
Na pia huyo wakikosana atakuwa na sportsman.
And how come ni wanawake tu peke yao?
Mimi ndio maana nauliza machungu ni ya nini, because wanaume sijaisikia. Wewe umeisikia mwanaume ameongea vibaya?
Bro, sijawahi sikia ati mwanaume amekaa chini anachamba ex wake. Ati anajaribu kusema ati huyu alikuwa hivi, hata kitandani hakuwa hivi, nini nini.
Sijaisikia. Ati alikuwa ananuka vibaya?
Wanaume hatunanga story kama hizo, bro.
Sijaisikia.
You know the worst thing is, unaweza pata wasa wamekaa even 5 years or even 8, bro. You can imagine, si tunaongelea 2 years, but the worst scenario zime happen mpaka 8 years.
Exactly.
You've been in marriage for 8 years.
Mmezaa watoto alafu mna separate.
Alafu mna separate kama
Alafu anakuja kusema ulikuwa 5 seconds man. 5 seconds ndio nimekuzalisha nayo.
talking about kuzalisha, bro. Nasikianga ati science, according to science, mwanaume ndo ana determine kama atakuwa mtapata boy ama girl.
Boy ama
So unajua the XY chromosomes and stuff and stuff.
yes.
Lakini pia kuna story ingine nimesikia ati kuna style ati if you want to get a boy you do sex.
Sielewi.
Tulia kwanza.
Kwani ile ya kupata dem mmefanya nini?
Kuna different ya doing sex and making love.
So hey, ukitaka boy usimake love to this person.
Ukitaka boy, don't make love, declare war.
Hakuna kitu kama hiyo.
Do sex.
Hakuna kitu kama hiyo.
If you want to get a girl, then you make love.
Tuambieni watu wa science. Sielewi because pia inasemekana ni genes. Unaweza jaribu hiyo what? Having sex.
Having sex.
Unatoaga tu wasichana tu.
Yaani ni shitia.
Una have sex unatoaga wasichana tu. So genes, is it also related to XY?
Wanasema hii sasa wachana na science. Hii iko mtaa.
Hii ni ya home, hii ni organic.
Hii mtaani. Wanasema the Y chromosomes ambayo ni ya mwanaume ni XX ndio girl na XY whatever man, wanasayansi watuambie.
Sijui, sikufanya biology. Mwalimu alinichapa form 1.
Sasa wanasema semen ambayo inatengeneza kijana, ushaelewa? Semen ambayo inatengeneza kijana iko very lazy.
So lazima ufungue war. Umtafute huko. Umtafute huko, wewe.
Hey,
Toka.
we Morio. Unaitoa kwa bone marrow.
Hapa, hapa, hapa. Hapa.
Unaitoa kwa bone marrow hiyo.
Hiyo ndio ile Jalasa alikuwa anasema. Hakunaga mtu fika keleleni anasema, hey, unanimalizaga baby. Lazima uongee lugha ya mababu zako.
Umejam. Alafu hakuna mtu waachilianga makombora akiwa na spine.
Ndio hiyo Jalasa alikataa.
Kwa michangori kama niite bone kuishika na nguvu. Ni kama kilayo.
Vidole za mguu lazima zitafute kipenyo kule nyuma hii istaki. Hatari.
Niko na beshte yangu fulani. Siku moja nitamuita hapa tuambie hizo story. Anapenda hizo story sana.
Mi sielewi because mimi niko na boy, girl, boy. So maybe I was lazy at the second born, I don't know. Kuna bro amepiga boys wote watatu. Na kuna cousin amepiga madems watatu. Sasa yule wa madem anauliza huu wa maboys, bana unawekaga wife aje ndio?
Siri ni nini?
Siri ni nini?
Hapo jamani mjinga ule jamaa wa chungu yule. Anawaambia bana lazima uende ndani zaidi. Yaani pita hapa
Tafuta, jitume, jitume.
ndio uachie huko.
Piga kona nini nini, ingia. Kwanza kabisa kuna huyu pastor alitrend sana. Sijui wanamuita Pastor Sue. Unamjua?
Mama ule wa jikoni ilikuwa inaitwa twatwa.
Mama fulani. Ule wa Garine tuatua. Jikoni.
Akali umetoa hiyo kitu archives. Hiyo kitu imekaa. Hiyo kitu si ya juzi.
Hiyo ni mwecheche. Bado ana train wasee. Bado ana train wasee. Nasikia ni sexologist.
Ana train wanaume au wanawake?
Couples.
Oh, mnaenda wawili.
How they can enjoy the act.
How they can enjoy ama how they can produce a boy.
It's not about, for her, it's not about produce.
So hii ni love making. Hii yake ni love making.
Enjoyment, which means there will be more XX chromosomes.
Big up.
Ijaisha. Tulia, hii haiwezi isha saa hii. Acha iende. So anasemaje? Anasema hii kitu
Kitu gani? Hii kucha yako.
hii ishtia yenye ukiachana and then the female goes around complaining, oh, kwa mabeshte wako akikuchomea, oh, ako na kakitu kanaka.
Ulikuwa 5 minutes, 5 seconds.
Sijui 5 minutes, 5 minutes na may enjoy for 5 years.
Oh. That's why I'm asking for my 5 seconds nimekuzalisha nao watoto wanne.
Shame on you women.
Mi sisemi shame on you. Mi nataka tu mfanye aje? Keep your secrets.
Shame on you.
Just keep your secrets. Sisi hatuko interested kujua vile ilikuwa. Hivyo tu.
Sasa Pastor Sue anasema hii kitu hii utamu, wanawake hawahitaji kitu ambayo inaingia 6 inch bamboo huko ndani.
Exactly.
Anasema utamu wa mwanaume iko 2 inch, utamu wa mwanamke ukitaka kumridhisha iko 2 inch, which means hata hii toothpick hii ukitumia fiti.
We. Nataka kusema ile filter ya sigara pia inaweza.
Anasema filter.
Filter hii ya sigara hii. Sportsman mtu akivuta mwisho inabaki kifilter.
Unakataa nikwambie kitu. Kuna kakitu wasichana siku hizi wanakatumia sana. Unajua wasichana, yenyewe kuridhisha mwanamke ni ngumu sana ndugu yangu. Inafaa ujitume, lakini mimi naambianga wasee ukweli. Bwana, we will never compete with the toys. Huwezi bishana na vibrator.
Mimi vibrator haiwezi nishinda. Mi napumua bro. Mi napumua. Nina harufu yangu, nina sauti yangu ya kutoa na shikashika. Toi inatoa mkono wapi, inatoa harufu yake wapi, inapumua wapi?
Kuna gadget inaitwa Karoz. Karoz. Karoz unajua nasikia akaingii kule. Akaingii kule kabisa.
Yeye anacheza tu hapa.
Kanacheza away game hapa nje tu na kanamfurahi.
Ako tu hapa. Hapa. Hapa tu.
Talking about Karoz. Unakumbuka hii story Malcolm alieleza juzi, sijui kama ni ya ukweli. Malcolm alisema juzi kuna dem alipata accident pale Thika Road.
Siku capture hiyo yake.
Iko but sometimes a while ago.
Nitaangalia baadaye Malcolm, usijali, nitaangalia.
A while ago, najua ni mtu wako.
Sana. Machaji na manyonyes.
So Malcolm anadaiaje kuna dem alipata accident Thika Road, then wase kukimbia kumrescue, wakapata kumbe alikuwa na karuzi. Alikuwa anaendesha gari na bado anajispin.
Hiyo kitu
Na karuzi.
unasema nani nilisikia? Ama I don't know, maybe niliona on social media but siku dig deep into it. But I've remembered that.
So it's a true story.
I don't know whether it is cooked. It was on a social media platform. Sio mimi ndio na verify vitu true ama false.
Nilikuwa naambia watu, you know the reason why I love Kenya? We make everything laughable. Hakuna mahali hatuwezi cheka.
Wakenya wanacheka hata maiti. They create something out of that dead body. Tasikia mtu anauliza, kwani kuliendaje, alikasirika kabla ya dedi?
So unaweza ambia aje girl child ambao wanaenda wakiongea mbaya kwa watu nini nini, mambo na Oh, huyo alikuwa hivi na hivi. Wase wajaribu kustyle up, au sio?
Sio kustyle up, keep your secrets.
Keep secrets. Bwana, umeniambia kitu kingine nitaikumbuka maisha yangu yote. Alhamdulillah. Jeshi ni ya Allah siku zote.
Oburu anapigaga mbwekse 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 mbwekse.
Adios.
We'll be back.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.